Yo, licha ya kuwa sasa hivi watu wengi ni kama wanahususia sana muziki wa Bongo Flava, lakini muziki unajaribu kuheshimika na kuheshimisha wasanii, na hii ni baada ya kuona kundi kubwa la wasanii wa muziki wa Bongo Flava linaingia kwenye siasa na lina take over. Sasa hivi tunavyozungumza, msanii Nurdin Bilal almaarufu kama Shetta ambaye ni diwani wa Mchikichini Ilala, sasa hivi ni meya wa jiji la Dar es Salaam. Kama hiyo haitoshi, kupitia kwenye muziki huko huko, naibu waziri wa michezo ni Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma Mwana FA almaarufu. Kama hiyo haitoshi, Baba Levo mbunge wa Kigoma mjini na anaingia bungeni. Kama hiyo haitoshi, Dogo Janja ni diwani Arusha Majengo nafikiri, na jana ameapishwa. Hizo ni ishara za kuonyesha kiwanda cha muziki wa Bongo Flava kinazidi kuwa na heshima kubwa. Ukiondoa hao ambao nimekumention, lakini pia kuna mdau mkubwa kwenye upande wa kimuziki ambaye ni Babu Tale, manager wa Diamond Platinumz. Mpaka sasa hivi yuko bungeni, yuko parliament, ni mbunge wa Morogoro. Lakini kuna mwingine Keisha yuko bungeni. Harmonize aliwahi kutangaza anaenda kugombea kwao Tandahimba ubunge. Ni kitu ambacho lazima tukubaliane na mabadiliko ya dunia ya sasa hivi. Dunia inahitaji vijana waweze kufanya kazi, na of course matunda ya vijana kufanya kazi tunayaona. Sasa hivi unamuona Dogo Janja yuko na rasta lakini ni diwani. Watu wanachoangalia ni utendaji kazi wake. Shetta sio ana tattoo, sio ni nini, lakini ni meya wa jiji la Dar es Salaam. Baba Levo watu walikuwa wanamwangalia kama chawa, naye alijitambulisha kama chawa wa Diamond. Sasa hivi ni mbunge ambaye anawakilisha jimbo Kigoma, tena sio tu Kigoma, Kigoma mjini. Jana watu wamesikiliza speech ya Shetta. Unaweza ukahisi labda mshikaji amekuwa kwenye siasa miaka mingi. Mimi na uhakika kabisa mnajua wajibu wenu ni kwenda kuwakilisha wananchi, kufanya kazi kwa ajili ya hawa watu ambao wamewatuma. Hongereni, na sisi hatuna doubt na nyie kabisa, kwa sababu jamii hizi zote mnazifahamu na mnajua sasa hivi kwa mabadiliko ya sasa na teknolojia, dunia inahitaji nini kutoka kwenu na jamii inahitaji nini kutoka kwenu. Kubwa zaidi, wananchi ambao wamewachagua wanahitaji nini kutoka kwenu. Hongereni sana.